Mambo vipi?
Mambo poa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nafikiri ni Ijumaa ambayo nilipita kwenye peji yako ya Instagram nikakuta umeposti umevaa kanzu ukasema kama Msudani alafu ni mnyama. Ilikuwa na maana gani?
Wa Sudani, wa Libya ndo watu wa kuvaa kanzu. Kwa hiyo wakiona mtu amevaa kanzu wanashtuka, yule jamaa Libya au Sudani. Ni mashaka yao tu, wanatembea na mashaka mashaka.
Sasa tunaona shamra shamra kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Agosto. Hii ina maana gani? Kwa sababu tunafahamu Simba hata bila kuambia huwa wanajaza uwanja.
Ni hamasa tu kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Primeiro de Agosto. Lengo letu ni kujaza uwanja, lakini kabla ya siku ya kujaza uwanja tunakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha wanasimba, kuwafurahisha wanasimba, kutengeneza umoja na ushirikiano. Na hii leo tumeamua kufanya kitu hiki kwa ajili ya kufanya hamasa kwenye eneo hili la Temeke, lakini kubwa kabisa ni kuwauzia tiketi tukutane Benjamin Mkapa.
Unatamani kuingia makundi kwa kishindo?
Ndio lengo na ndio dhamira ya kila mwana Simba, tuingie makundi tukiwa tumempiga mtu goli nyingi, tunaingia makundi tukiwa tunatamba namna hii.
Wakati nyinyi mnataka kuingia makundi kwa kishindo, kuna watu wanahitaji goli moja na wanasema mashabiki wa Al Hilal wamekausha, ila wapambe wake wanaongea sana. Una comment gani juu ya hilo?
Shida zao hizo hazituhusu. Sina furaha ya maisha tu. Nasikia Simba hiyo.
Wakati Ally Kamwe anachaguliwa kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga, ulimwambia passport yako itagongwa mara moja tu, ukishaenda Sudani ukirejea utaendelea na safari za ndani ya nchi. Ni kweli hiki ulichokisema ndio kinaenda kutokea?
Nishamaliza kumzungumzia Ally Kamwe. Hiyo ilikuwa ni kipindi anaajiriwa. Sasa hivi ni mfanyakazi rasmi wa hiyo klabu yake, anaendelea na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu.
Kuna chochote unatamani Yanga wajifunze kutokea kwa Simba?
Hawezi kujifunza. Kila siku narudia hili, hawezi kujifunza. Na hili swali lio mara mwisho hii leo. Hawezi kujifunza kwa sababu sisi tunafanya vitu vikubwa sana. Binadamu wa kawaida hawezi kuvifanya, mtu mwenye akili ya kawaida hawezi kuvifanya.
Wamejifunza kwenye Simba Day, wao wameita siku ya mwananchi. Una nini? Kuna baada labda kuna chengine kipo?
Wamejifunza Simba Day baada ya miaka 10 na sisi Simba Day tumeanza kufanya miaka 2008 huko. Wao wamekuja kufanya miaka 2020. Zaidi ya miaka 10 na ndio wamekuja kujifunza. Kwa hiyo haya ambayo tunafanya sisi kwenye michuano ya kimataifa watakuja kujifunza baadaye huko kwenye 2050 kuendelea.
Wakati Simba mnajiandaa kuelekea katika mchezo dhidi ya Agosto, wao bado wanapiga hesabu ya mechi ya mtani. Wanaamini kwamba kuna mechi itawapa furaha na faraja. Unaamini kwamba wao furaha yao ni kuwafunga Simba?
Hauna maswali mengine yanayohusu Simba bila kuwataja taja hao wengine, kwa sababu hii ni wiki ya Simba. Simba tunajidai, tuna matukio mengi, kwa hiyo ingetosha kuizungumzia Simba zaidi kuliko kuwazungumzia hao watu wengine.
Na issue ya bendera, tunaona bendera zinaendelea kugaiwa na zinaenda kuuziwa. Unawaambia nini wana Simba kuelekea katika mechi dhidi ya Agosto?
Wana Simba jukumu lao ni moja tu, kununua tiketi na kufika Benjamin Mkapa. Hii leo tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha, kwa ajili ya kutengeneza mzuka wa kuingia nao tarehe 16. Lengo letu ni moja tu, kuona ya kwamba Benjamin Mkapa inatapika, Benjamin Mkapa watu wanaingia kwa wingi, na tukiingia pale hatupoi, tunashangilia mwanzo mwisho, tunaingia zetu hatua ya makundi ya Ligi Mabingwa Afrika, ikiwa ndio timu pekee ya Tanzania itakayoshiriki Ligi Mabingwa Afrika msimu huu.
Juma Mgunda, una lolote la kumwambia Juma Mgunda? Mechi 7 kashinda zote na karuhusu goli moja tena la mkwaju wa penalti dhidi ya Agosto.
Juma Mgunda ni master, ni master, ni kocha wa boli, ni kocha wa mafanikio na ndiyo Mtanzania wa kwanza anaipeleka Simba hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba tunakula mema ya Juma Mgunda, na ubora ambao Juma Mgunda ameonyesha ni robo tu ya uwezo wake. Bado ana mengi anahitaji kuyaonesha ndani ya Simba Sports Club.
Wakati kipindi cha usajili unasema Simba inasajili usajili wa kafu, Afrika itatikisika, watu walikuwa wanabeza. Oka, Moses Phiri na wengine walikuwa wanabeza. Sasa hivi wameanza kukubali, saluti zimekuwa zikiwaingia. Una nini la kuambia wabishi wabishi?
Na bado tutaendelea kukiwasha. Yani hapa ndo kwanza tunaendelea kupeleka moto. Tutamfaidi Phiri, tutamfaidi Okra, tutamfaidi Chama. Yani bado ndo kwanza, hii ni hatua ya awali na hatua ya kwanza. Tunaelekea Ligi ya Mabingwa Afrika, hatua ya group stage, huko ndio balaa.
3,000 inatosha kabisa kumwangalia Moses Phiri.
Ni kwa maslahi tu ya mashabiki wetu, lakini Moses Phiri Kiingilio chake cha chini cha kwenda kumuona ilifaa kuwa milioni 1 pengine, lakini kwa maslahi ya watu wetu na mapenzi ya watu wetu ndio maana tunaweka 3,000, 5,000, waje waione burudani. Ni bahati kubwa mno wana Simba wanayo kwenda kumuona mwamba General Phiri kwa shilingi 3,000, kwenda kumuona Chama kwa shilingi 3,000, kwenda kumuona Kibudi kwa shilingi 3,000, kwenda kumuona Sakho goli bora la mwaka kwa 3,000. Ni zawadi kwa wana Simba.
Tuzime TV twende uwanjani.
TV ache wake nyumbani, wewe njoo uwanjani.
Ahmed Ally, wakati mkicheza dhidi ya US Gendarmerie ulitoa msemo kwamba wakilala wakiamka wanaikuta Simba iko kwenye hatua ya makundi. Sasa hizi mnakuja na wimbo gani sasa?
Sisi tunaingia group stage, alafu wengine wanakuja kutolewa baadaye kwa sababu ni siku hiyo moja.
Kwa hiyo wale ambao wanakuja na kauli mbiu, sasa hivi hatuhitaji mpira kuwa na kauli mbiu, tufanye kazi za mpira.
Issue sio kauli mbiu, issue ni kwamba una timu ya watu wenye kuweza kufanikisha kauli mbiu ikawa kweli. Lakini kama hauna watu wa kuweza kufanikisha kauli mbiu kuwa kweli, utabaki na kauli mbiu zako tu.
Niseme asante na tuendelee na majukumu.
Twende kale maisha.